Utamaduni na Sanaa.
Wahadhrami ni Waarabu kutoka mkoa wa Hadhramaut nchini Yemen na wengine wametapakaa katika mataifa mengine ulimwenguni kote. Wanazungumza Kiarabu cha Kihadhrami. Jamii ya Wahadhrami wa Afrika Mashariki wamejaribu kudumisha utambulisho tofauti wa kitamaduni kwa karne nyingi, ijapokuwa utamaduni huo umechanganyikana na mila na desturi za Waswahili wa maeneo ya pwani. Mengi zaidi ni kwenye makala hii ya utamaduni na sanaa, ukiwa nami Fathia Omar. Karibu. Kwenye sherehe za kitamaduni zilizofanyika katika bustani ya Mama Ngina mjini Mombasa, pwani ya Kenya, kulikuwa na shamra shamra mbalimbali zikiwemo za maonyesho ya vyakula vya kipwani na ngoma tofauti tofauti, ikiwa ni pamoja na zile za Kiarabu. Umati wa watu, miongoni mwao Waarabu wenyewe, walijikumbusha mbali kupitia nyimbo zao, huku wakisherehekea kwa kuimba na kucheza ngoma hizo. Raha iliyoje kwa wenyeji wa Mombasa wanaposherehekea utamaduni wao, wakijizuia kuwa watumwa wa mila zao. Miongoni mwa Waarabu hao wanaoishi nchini Kenya ni Wahadhrami kutoka Hadhramaut nchini Yemen. Kihistoria, inaaminika kuwa walikuwa Waarabu wa mwanzo kufanya biashara na watu wa Afrika Mashariki. Kwa vile walikuwa wasafiri hodari wa majahazi, kuna uwezekano Wahadhrami walikuja mapema zaidi, pengine karibu miaka 1000 kabla ya kuwasili kwa dini ya Kiislamu katika sehemu ya pwani ya Afrika Mashariki. Shabi Islam ni katibu wa chama cha Waarabu Kenya, AWIK.
Tukizungumza neno Waarabu, asili ya Waarabu, kiini chao, mzizi wao unatoka Yemen. Sasa hii Yemen ni nchi moja, lakini wakati ule ilikuwa imegawanyika sehemu mbili, kuna north na kuna south. Hadhrami wako sehemu za south Yemen, kusini, kuanzia Mkalla kwenda juu kule. Walioko north Yemen ni Waarabu, ni wa Yemen, lakini wale hawaitwi Mahadharim, tunaita Mashimali. Na Hadhrami imekuja jina neno kutokana na Hadhramaut. Mwanzilishi wa Hadhramaut ni mtoto wa Nabii Nuh alayhi salatu wassalam, anaitwa Sam ibn Nuh. Huyo ndo aliyezaa mtoto anaitwa Hadhramaut. Ndo kizazi cha Kiarabu kikaanzia huko.
Kulingana na wanahistoria, kulikuwa na makundi matatu ya Waarabu waliowasili Afrika Mashariki. La kwanza lilikuwa la wafanyabiashara, la pili lilikuja kutafuta maisha, na la tatu lilikuwa la kueneza dini ya Kiislamu. Kadri siku zilivyosonga ndivyo wengi wao walivyozidi kufanikiwa na kuwa wafanyabiashara wakubwa kwa sababu ya mazingira mazuri yaliyowavutia na kuwafanya kusalia katika ukanda wa Afrika Mashariki. Hali kadhalika Wahadhrami wamechangia pakubwa katika kuenea kwa dini ya Kiislamu haswa katika pwani ya Afrika Mashariki. Athman Hussein ni naibu mkurugenzi wa makumbusho ya taifa Mombasa.
Ingawa walikuwa wanakuja na wanarudi wakati wa Wareno, kabla ya Wareno na baada ya hapo, lakini wengi walikuja baada ya Sultanate ya Oman kupitia kwa sultani ambao kama anajulikana zaidi, Sultan Said Said. Yeye kuja kwake huku aliweza kuwakaribisha kwa Yemen wengi, badala ya kuja na kurudi waje wakae wafanye hapa kama kwao. Na kwa wakati huu ndio wa Yemen wengi na wengi walikuja mpaka katika vita vya pili vya dunia, ndio hapo kidogo walikuwa hawaji tena kukaa, lakini tayari kwa kuna wa Yemen wengi ambao walikuwa sehemu za Lamu, Malindi, kija Mombasa hapa na kila mahali katika East Africa, mahali kwenye biashara walikuwa wanakwenda kufanya biashara.
Ana asli jududi جو من حضرموت زاد على 100 سنة، والحمد لله الآن خوالي وعمامي عادوا مكان يعيشون في حضرموت، لكن نحن الحمد لله نعيش هنا ونحن كينيين. Nasema ya kwamba kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, vizazi vangu vimetoka Hadhramaut na pia sasa sisi tulikuwa tumekuwa wa Kenya na nchi ni yetu sasa.
Lugha yao asilia ni Kiarabu cha Kihadhrami, huku wanaoishi nje ya Yemen wakizungumza lugha za wenyeji wao baada ya kutangamana na jamii mbalimbali, ikiwa ni pamoja na walioko Kenya wanaozungumza Kiswahili, wakati baadhi yao wakizungumza lugha mama katika juhudi za kukitunza kisipotee, lakini bado kuna changamoto. Shabi Islam kutoka chama cha Waarabu Kenya AWEK anaeleza.
Waarabu wako wengi, kila mmoja ana lugha yake. Ukienda Sham, Palestine ana lugha yake, Jordan ana lugha yake, Lebanon ana lugha yake, Mwiraki ana lugha yake, Msiria ana lugha yake, lakini Hadhrami lugha yake ni moja, lugha ya Kiarabu safi iliyo na utamu ndani yake.
Ukifuata lugha ya Kihadhrami ndio lugha ya Qur'an.
Kwa upande mwingine, Wahadhrami wamejaribu kudumisha utambulisho tofauti wa kitamaduni kwa karne nyingi, haswa katika sherehe za harusi, muziki, densi, mavazi na uhifadhi wa lugha ya Kiarabu. Ijapokuwa utamaduni huo umechanganyikana na mila na desturi za Waswahili wa maeneo ya pwani. Mavazi ya Kihadhrami kwa wanaume ni vikoi na vilemba, na kwa wanawake ni mateitei na mitandio, japo siku hizi wamechanganya mavazi yao kama jamii zingine. Shaabi Islam kutoka chama cha Waarabu Kenya AWEK na Leila Baadel, Muhadhrami wa Mombasa, wanazungumzia utamaduni wao.
Mwarabu lakini hana asili Hadhrami, hali papa. Matumbo haya ya mbuzi haya sisi tunaita maghadhifu, tunapotengeneza, tunapoichoma, tunapoipika kikwetu tunavyoita. Kwa hivyo sisi mahadhari chakula chetu ni mikate, asali, na kwa vile sasa tumesha Afrika hapa ndio kuna hizo masala viazi viazi na nini, lakini ingekuwa ni kule vitu vyao ni vikavu vikavu, tukaona asili yao mashallah wana siha nzuri na miili yao ni mizuri, wanapenda vitu vikavu.
Kulikuwa na subha, rubuti na hiyo samari wanaume, wanarusi hapa kwa hina. Zamani ilikuwa watu wakivaa mateitei yale, biharusi vashwa teitei ile siku ya subha, na ile siku ya rubuti huwa humuone avaa nguo yoyote tu afinikwa na ile kama blanketi hivi. Waenda pale kwenye kiti waekwa kutezea nyele hapo, lakini siku hizi wambadilisha.
Kwa hivyo wewe kama Mwarabu unafurahia kuona harusi zinabadilika ama ungependelea?
Mimi sikufurahia kwa sababu mwenyewe ninafanywa rubuti, nafanywa subha. Naona yani utamaduni wetu watu wengi wanautupa sasa hivi. Si wengi wanaofuata utamaduni wetu wa Kiarabu.
Kwenye upande wa burudani la Wahadhrami, kundi la muziki la Ghaithan kutoka mtaani Majengo Mombasa linajaribu kukuza na kuhifadhi utamaduni wa Wahadhrami katika pwani ya Kenya kupitia nyimbo na densi za Kiarabu katika sherehe anuai pamoja na harusi na hafla za kitamaduni. Wamejikita kwenye mahadhi ya nyimbo za Kiarabu na Kiswahili kwa miaka sasa. Muhammad Omar ni mwasisi wa bendi la Ghaithan.
Baba yetu ni mwimbaji, basi ikawa napenda sana nikisikia kuna waimbaji wanapiga sehemu fulani, wanapenda kwenda kuangalia, niende nikacheze. Basi ikawa imeniingia ndani ya damu, nikaingia kwenye upigaji wa ngoma tokea mwaka 1980 mpaka dakika hii, na ndio mpaka leo sasa tuko na kikundi chetu sisi. Sana tunapiga mziki kwenye hizi harusi zetu za Kiarabu, isipokuwa kuna na ndugu zetu wengine ambao hawafahamu Kiarabu, ili tuwafurahishe, tukaamua pia kuchukua na hizi nyimbo za Kiswahili, lakini nyingi ni nyimbo za Kiarabu ili tusipoteze asili ya Kihadhrami.
Mimi majina yangu kamili naitwa Ahmed Muhammad Omar Ghaithan. Nafanya kazi na wazee wangu, napiga ngoma, napiga gita, hii Kiarabu inaitwa ud, na sasa naimba, na kwa sababu ndo kazi yangu naipenda sana, na nashukuru alhamdulillah, na bado nataka kuwa vizuri zaidi ya hivi sasa.
Kulingana na wahusika, licha ya changamoto zilizopo katika kuhifadhi utamaduni wa Wahadhrami nchini Kenya kutokana na mabadiliko ya wakati na ushawishi wa mila za kimagharibi, mikakati inapangwa kutunza na kuendeleza utamaduni huo hadi kwa vizazi vijavyo. Shaabi Islam kutoka chama cha Waarabu Kenya AWEK anasimulia kuhusu mipango ya kufufua utamaduni wao hapa Mombasa.
Hiyo mipango tumeshapanga tayari na itangoja tu siku yake ifike. Yatakuwa maonyesho makubwa kabisa, yatakuwa na mavazi ya aina yote, chakula ya aina yote ya Kiarabu, ngoma za Kiarabu zote, kuonesha kwamba ulimwengu hawa ndio mahadhari na mila zao ndio hizi.
Katika kipindi cha utamaduni na sanaa leo tumeangazia kuhusu jamii ya Waarabu wa Kihadhrami walioko pwani ya Afrika Mashariki. Nikitumai msikilizaji umeweza kufahamu mengi kuhusiana na jamii hiyo kwenye upande wa historia na utamaduni. Sina la ziada hadi wakati mwingine. Mtayarishaji na msimulizi wako ni mimi Fathia Omar kutoka Mombasa, pwani ya Kenya. Maasalam.